Na mamlaka ni idara zote za serikali sasa ni sharti ziwe na kamati za kuzuia ufisadi. Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi ametoa agizo hilo baada ya ripoti ya tume ya kukabiliana na ufisadi EACC kufichua kuwa ufisadi katika afisi za serikali umeongezeka maradufu kutoka ulipokuwa ama ulikokuwa miaka miwili iliyopita. Je, mbinu hii mpya itafua dafu? Mwanahabari David Muthoka anachanganua.
Mwishoni mwa mwezi Machi, tume ya kukabiliana na visa vya ufisadi EACC ilitoa ripoti ya kutamausha kuhusu ongezeko la visa vya ufisadi katika ofisi za serikali. Kulingana na ripoti hiyo, Wakenya leo hii wanaitishwa hongo mara mbili zaidi ya walivyokuwa wakiitishwa miaka miwili iliyopita ili kupata huduma yoyote ile ya serikali. Ripoti hii inajiri wakati visa vya ufisadi kwenye ngazi za kitaifa pia zimekithiri, kama vile sakata ya mbolea ghushi, ambapo wakulima wengi walijipata wameuziwa mawe na changarawe wakidhani wamenunua mbolea ya upanzi. Kufuatia kuzuka kwa visa hivi, serikali imebuni mbinu mpya ya kupambana na ufisadi haswa kwenye ofisi za serikali. Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi akiwa Mombasa hivi karibuni aliagiza mamlaka zote za serikali kuunda kamati za kuzuia ufisadi. Kamati hizi zitakuwa na kibarua kimoja tu, kuhakikisha kuwa Wakenya hawaitishwi hongo na maafisa wa serikali ili kuhudumiwa, na hivyo basi kuziba nyufa zote za ufisadi.
The headlines we have been seeing are not good for us. They are not good for the country. It becomes awkward when some of our key development partners are citing this as an issue that is obstructing very strategic agreements that we want to enter into.
Siku chache kabla ya Mudavadi kutoa agizo hilo kwa mamlaka, mkuu huyo wa mawaziri alikuwa ameagiza kila katibu mkuu kuunda kamati ya kuzuia ufisadi kwenye idara yake ili kuhakikisha kuwa wizara hazichangii kustawisha ufisadi.
PSs are the ones to chair those corruption prevention committees in their ministries. We would expect the CEOs of all the regulatory authorities to also chair that particular committee so that we can deal with this corruption issue.
Mudavadi alisema kuwa ni sharti kila katibu mkuu aunde kamati hii, ikiwa na maana kuwa atakayekosa huenda akajipata taabani.
This is very serious because you have to report back to the head of public service and be very deliberate. Confirm that you have set up these committees. Give him the names of who are in those committees so that it is not just a verbal communication. Let it be very clear that you have done so.
Uamuzi wa kubuni kamati hizi uliafikiwa kwenye mkutano wa hivi karibuni wa kamati ya kitaifa kuhusu utekelezwaji wa maendeleo iliyoandaliwa na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, kuhudhuriwa na kila katibu mkuu na kuongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Inasubiriwa kuonekana ni lini makatibu wakuu na wakuu wa mamlaka tofauti watakuwa wakibuni kamati hizi na iwapo zitafua dafu na kuhakikisha kuwa Wakenya hawahangaishwi na hongo kwenye ofisi za serikali. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Viongozi wa Azimio sasa wana